Mais merveilleux message d'amour pour toi et pour moi. Merveilleux message d'amour pour toi et pour moi. Message d'amour. Message pour toi et pour moi. Nous saluons frères et sœurs.
Tunalamukia banduku bote na badada ba mudunia yote mujima.
Nous saluons également nos frères et sœurs ici
Tunalamukia vile vile banduku yetu na badada ba huku kwetu ku Krefeld mujina la Bwana wetu Yesu Kristu juu ya hii wakati ya neno la Mungu ya mahubiri kwa ndugu Frank.
de notre Seigneur Jésus pour l'émission biblique de l'observation de la parole Frère Franck. Puisse le Seigneur bénir tous les auditeurs de ce matin par sa parole, les fortifier dans la foi et les préparer à la venue.
Bwana sasa abariki bale bote batashikia ya asubuhi kupitia neno lake, abape nguvu muimani na abatayarishe kukurudia kwa Bwana.
Je lis une parole de l'Écriture
Ndiko nasoma andiko moya
comme introduction
mu Biblia sawa pa kuanzia, iko mu kitabu ya Wafilipi sura ya pili kumstari ya kwanza kufika kumstari ya tano.
tirée de Philippiens 2, verset 1 5. Philippiens 2,
Philippiens sura ya pili kuanzia mstari ya kwanza kufika mstari ya tano.
des versets 1 à 5. Or, s'il y a un avertissement
Sasa kama kuko makalamusho ndani ya Kristo,
s'il y a un encouragement plein d'amour, s'il y a la communion de l'esprit, s'il y a une compassion et une miséricorde,
kama kuko kukankamishana kwene kuyala na mapendo, kama kuko ushiriki wa kiroho, na kama kuko ufariji na buluma,
rendez ma joie parfaite,
mukamilishe furaha yangu mukikuya umoja mkiroho, mukiwa na mapendo moya na mukikuwa na kifukuzio kimoya mumawazo moya.
unie dans en nourrissant le même amour d'un commun accord vers ne faites rien par,
Mushifanye kintu kwa fujo wala kwa kavumu ya bule,
mais est avec humilité que l'autre est supérieur à soi-même.
lakini mukiangalia mwingine ya kwamba anakupita.
Que chacun, le verset 4, chacun ne considère pas son propre intérêt,
Kila mmoja wenu, verset 4, kushikuye ule kunaangalia paka mafaida yake, lakini mwanze kuangalia na mafaida, kila mtu angalie mafaida ya bengine.
mais que chacun considère aussi celui des autres. Verset 5. Tel en vous,
Verset 5, hii mania ikwe ndani yenu mwe bote paka vile ilikuyaka ndani ya Yesu Kristo.
elles existent en Jésus. Je t'en prie, frère Franck.
Na kusi ndugu Frank, tumpikie Bwana aksanti njuu ya hii sauti ya hivi hii tunaanzia hapo ya bei na takatifu
Remercions le Seigneur pour une telle introduction précieuse et sainte qu'au dernier verset,
mpaka na kuverse ya mwisho.
sentiment, tel si en
Hii mania ya hivi mpaka vile ilikuwa ndani ya Yesu Kristo
habite
ikarie ndani yenu mwe bote.
vous tous. Que Dieu nous l'accorde vraiment à tous,
Mungu atupeyo hakika she bote kwa neema, kwa neema.
par grâce. Il faut que cela devienne une réalité divine.
Inafai hii ikuye ni bya kweli kazi ya Mungu, hii mifano mikario ya Bwana wetu ionekane muyetu maisha.
Que les qualités de notre Seigneur manifestent dans notre vie. Et nous aurons à nouveau pour thème principal
Na tutasema tena pa kichwa ya mambo
le retour de Jésus-Christ
yulu ya kurudia kwa Yesu Kristo
et notre préparation pour le jour glorieux de sa venue.
na kujitayarisha kwetu njoo ile siku ya utukufu ya kurudia kwake.
Et pour cela, nous lirons à nouveau quelques passages bibliques.
Na kwa ile tutasoma maandiko ingine mu Biblia, na minatangulia kuisemelele yapo ile iko na konte mwakika mu bya kweli ni imani na kutii,
Et je le dis dès à présent, ce qui compte vraiment, c'est la foi et l'obéissance. Et de croire promesses de Dieu et de les accomplir,
kuamini malako ya Mungu na kuitumikia
l'obéissance.
mutiifu.
Je voudrais saluer chaleureusement
Militafuta nilamukie mwebote mudunia yote mzima, kumitakia mwebote baraka ya Mungu mupekee zaidi zaidi banduku Bale beko na ubiri baubiri neno la Mungu mpaka vile iko yene kuandika.
le monde entier la bénédiction de Dieu et en particulier à tous les frères qui servent proclamer la tel est. Quelques passages
Tusome maandiko mu Biblia.
Nous lisons
Na kusi tuko nasoma
des Actes des Apôtres,
mu Matendo ya Mitume sura ya kwanza kumstari ya 4.
1.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza kumstari ya 4.
Et comme
Na sawa vile
il était assemblé avec eux, commanda
alikuwa nabo pamoya, alibamuru
s'éloigner de Jérusalem,
bashende bashitoke mu Yerusalema,
d'attendre l'accomplissement de la promesse du Père.
lakini bongole kutimizwa kwa malako ya Baba
Vous avez entendu moi,
ile mirimionesha,
dit-il.
Ile mirimionesha.
Remercions le Seigneur.
Tumpikie Bwana aksanti.
Nous savons tous et nous pouvons lire
Tunayua shebote na tunaweza kuisoma
qu'après sa résurrection, notre Seigneur et Sauveur bien-aimé, ces 40 jours
ya kwamba kisha ufufuko yake Bwana wetu Mwokozi wetu mpendwa alikala mashiku 40 na babitume yake,
leur parlant royaume de Dieu,
ekune basumburisha yulu ya ufalme ya Mungu,
les initiant à ce qui est devant eux.
ekune ba kuonesha ni nini tafikaka.
Et nous savons tous, en effet, ce que notre Seigneur a dit.
Na tunayua mzuri shebote ile Bwana wetu alisemaka ya kwamba Yohano alibatiza mumai, lakini mwei mutabatizwa na Roho Mtakatifu.
Baptisé d'eau, mais vous, vous serez baptisés Saint-Esprit. Après avoir parlé
Kisha ye kusema yulu ya ufalme ya Mungu na bamitume mashiku 40,
de Dieu les apôtres, 40 jours, notre Seigneur leur fait la promesse du Père
Bwana wetu alibalaka, alibapa malako ya Baba,
d'être rempli.
ni kusema kujazwa, kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Et en fait, par là, il a exprimé, vous êtes des fils
Na kwa ili alianza kuonesha ya kwamba mwe muku batoto banaume, muku batoto ya Mungu.
la promesse vous concerne.
Njo kwa maana hii malako ya Baba ni yenu,
Il en va de pour nous, le Seigneur royaume
ni mambo yenu. Njo paka vile na shebi kunetufikia Bwana wetu kunetusumburisha juu ya ufalme ya Mungu, ekunetusumburisha pa ufalme ya Mungu, na she tunesha kuya batoto banaume ba Mungu na banamuke ba Mungu kupitia kuzalikwa mara ya pili, na tukunashikia ima sauti ya bei, na tunaweza she bote kusoma ya kwamba wakati Bwana
pouvons tous lorsque le Seigneur eut terminé ce qu'il a dire apôtres,
alimaliza kusema bile vyote alikuwa navyo vya kuonesha bamitume yake,
élevé
alianza kupanda mbingu,
leur
beko na mona,
Ils le suivirent
balianza paka kumwangalia na macho,
et lorsque leur regard revinrent,
na wakati balishusha macho,
ils virent deux
baliona bamalaika mbili bene kuvala byeupe,
La réponse qu'ils reçurent fut la suivante.
na jibu ile balipata ilikuwa ni hii:
Le même Jésus été enlevé au ciel du
huyo Yesu moya moya anapanda kumbingu katikati yenu, atarudia paka mwina muna moya moya hivi munamona ekunapanda kumbingu.
même manière l'avait vu. Aujourd'hui, Seigneur,
Leo Bwana ekunatusumburisha
des choses du royaume.
yulu ya mambo ya mufalme ya Mungu.
Aujourd'hui, nous voulons être conduite
Leo tunapenda tukwe chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu ye moya.
Saint-Esprit. Nous allons maintenant lire d'autres passages.
Tutasoma tena maandiko ingine mu Biblia. Tuko nasoma
2 Corinthiens 1, verset 20.
mu Wakorinto wa pili sura ya kwanza
2 Corinthiens 1,
kumustari ya 20.
20.
2 Corinthiens 1 kumustari yake ya 20.
Car pour ce qui concerne
Kwa maana kwa mambo ile nangaria malako yote ya Mungu ni ndani yake muko ndio. Njo kwa maana amina vile vile ikunasemewa naye juu Mungu apate kutukuzwa kupitia shei.
est prononcé par que Dieu soit toujours
Tunaweza kila mara kuanza kusemapo
que les enfants de Dieu,
ya kwamba batoto ba kweli ba Mungu
des enfants de la
ni batoto ba malako,
Et c'est tout simplement nécessaire
na ni ya mafaa sana
dans les de Dieu, notre foi
juu mu malako ya Mungu imani yetu
est tout simplement si solidement fondée
ikuna musingi, kuna pa kushimamia pa musingi ya kweli, na ina munamuna hakuna kile kinaweza kututukunapo. Na tunayua shebote kusema Yohana Mbatizaji alikuwa ni nabii ule balilakaka mkombozi wetu, na ye balimulakaka tangia mwanzo,
promis le début, tout l'Ancien
na agano la kale yote ilitonesha malako,
nous a montré promesse de notre Rédempteur. Et ensuite,
ilitulaka asema mkombozi atakuyaka, na tunaona namuna kani malako ya kuya kwake vile kulitimizwa.
la promesse réalisée. Même manière
Njo paka mwile namuna moya moya
de Dieu,
na shie tuku batoto ya Mungu, batoto ya malako, na tunamini kila malako ili Mungu alitulaka muneno lake.
de la promesse, voyons chaque a faite. C'est par nous
Njuu ni kupitia shei, ni kwetu shei njo malako ya mwisho itatimilika, itatimizwa.
Nous lisons
Tuko nasoma mu verset 28 ya Galate 4, Galate 4 Ku verset yake 28.
Galates 4, verset 28. Et vous,
Na mwei bapendwa banduku,
à la manière d'Isaac,
sawa Isaki, Muku batoto ya malako.
de la promesse.
Amina.
Cela doit vraiment nous aller droit au cœur,
Hii hakika inafai tufike mumaro leo, kwa maana
toutes les promesses
tunamini malako yote mpaka na hii malako kusema Mungu alipenda kutuma nabii sawa Eliya mbele ya ile shiku ya hatari ya shiku ya Bwana kufika.
selon laquelle voulait terrible
Na moniruhusu niiseme Waziwazi, batoto ba Mungu babya kweli
clarté. Les enfants la promesse
bekunamini malako na bekuna shiriki
à que Dieu a fait en
kukutimiza kwa ile Mungu alifanya mwi wakati yetu kupitia
du prophète qu'il a promis, comme il est écrit,
nabii ule alilakaka, kwa maana paka vile nyene kuandika, atalurisha maro ya batoto ya Mungu kuimani ya bababa.
le cœur Et c'est ce qui s'est passé.
Na njo ile ilifanyika, malako ilitimizwa kupitia sheye na ndani yetu,
Promesse est accomplie, a été par nous et nous en sommes reconnaissants à notre Seigneur.
na tukuna mshukuru Bwana juu ya ile.
Nous lisons,
Na kusi tuko nasoma
nous lisons Hébreux verset 11.
Hebreu 2, Hebreu sura pili kumstari ya 11, Hebreu 2:11.
Car celui qui sanctifie et ceux
Kwa maana bote mbili, ule kunatakasa na bale benyewe kunatakaswa,
sont issus, sont tous issus du même Père.
na bale benyewe kunatakasa bote ni baba moya kuli bazala. Njo kwa maana ana na aya ya kubaita sema banduku.
Remercions notre Dieu.
Tumpikie Mungu wetu aksanti.
Combien de fois avons-nous insisté sur ce point?
Mara ngapi tuliweka mkazo pa imambo?
Le même Saint-Esprit
Huyu Roho Mtakatifu moya moya ulalikuya yulu ya Maria
Marie ainsi et qui a ainsi donné naissance au Fils de Dieu,
na ilizala mwana wa Mungu. Njo ule Roho Mtakatifu moya moya ilishuka siku ya Pentekote,
à la Pentecôte, sur et dans l'Église,
iliingia mukanisa na iko mukanisa juu tupate kuzalikwa na shie kipya na tupate kujazwa na ule Roho Mtakatifu.
puissions naître Pourquoi
Na njo kwa maana
c'est aussi vrai
Ni hakika mpaka vile yenye kuandika, ni kweli mpaka vile yenye kuandika. Mwokozi wetu aliweza kusema, minapanda kwa baba yangu na baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Mon Père, vers votre vers mon Dieu, vers votre Dieu. Il n'a pas eu honte d'appeler
Ashikwe na aya ya kutuita banduku yake, na shi hatuna na aya ya kumwita
frère. Et nous n'avons pas honte Sauveur.
Mwokozi wetu mpendwa.
Que Dieu soit remercié pour
Kwa Bwana aksanti ya mingi juu ya ile. Amen.
Nous lisons
Mina misi tukunasoma mu Hébreux 3
les versets 7
ku verset 7, Hébreux sura ya 3 ku mstari ya 7 Na mstari ya 8.
à 8. C'est pourquoi le parole du Saint-Esprit nous
Njo kwa maana neno la Roho Mtakatifu na kwetu iko natusumburisha leo. Kama munashikia sauti yake ku verset 8, mushifanye maroho yenu ikwe mgumu sawa shiku ya untomboji, shiku ya majaribu mjangwa.
Si vous entendez,
Leo kama munashikia sauti yake, muniache
permettez-moi de mentionner aujourd'hui quelques
ni takatishe leo hii mawazo ni ya mafaa sana yulu ya leo hii msemeo leo.
importantes
Shebote tunayua kwamba mu wakati ya Musa
il y avait un
kulikuwaka leo yabo ya Israeli mwile wakati,
ce que Dieu a fait
juu kile Mungu alifanyaka mwile wakati ilikuwaka leo kwa bale balianzaka kuishi mwile wakati, bale balianzaka kushiriki kuile Mungu alilakaka
un aujourd'hui ceux qui vivaient à cette époque participaient promis qu'il ferait sortir son peuple
kusema atatoshaka taifa yake kisha miaka 400.
Mais ensuite, un autre aujourd'hui
Lakini kisha kulikuwa tena leo ingine ya bamwile tena wakati ingine mu wakati ya huyu muntu wa Mungu
Josué,
Yoshua.
Sous l'homme de Dieu Josué,
Mu wakati ya Yoshua, banduku na badada, kisha utumishi ya Musa, Yoshua
a eu un ministère particulier.
Naye alipata utumishi ya upekee.
Un nouveau aujourd'hui.
Ilikuya ni leo ya sasa.
Ce qui s'est passé sous Moïse,
Ile ilifanyikaka mu wakati ya Musa ilikuwa inaisha kwa ya jana. Sasa ile ilianza kufika mu wakati ya Yoshua ilikuwa ni leo.
Même Dieu
Na ule Mungu moya moya alikuwa kana Musa alimuonesha Yoshua,
avec Moïse a dit à Josué, comme j'ai été
paka vile milikuwa na Musa, njo paka vile mitakuya na wei.
je serai Et il lui a parlé.
Na alimusumburisha mala moya.
Et puis,
Na banduku na badada,
nouveau aujourd'hui,
na wakati tena ya leo tena ingine ya sasa, ile ilifanikaka mu wakati ya Yoshua,
de Josué, la promesse s'est de même réalisée.
malako Ilitimizwaka.
N'a pas seulement été
Na ile taifa haikutokake bule mbutumwa ya Misri, lakini
de l'esclavage, mais qu'il a été introduit la terre de la promesse.
balingia mwinchi ya malako.
Moïse a pu monter sur le mont Nebo
Musa aliwezi kupanda na pa kilima kya Nebo na kutazama nchi ya malako.
et regarder
Aliona Jeriko mbele yake,
le pays promis.
Aliona nchi ile balilakaka.
Un nouveau aujourd'hui qui
Ilikuya ni leo ya sasa ile ilianzaka na Yoshua alitambusha bantu mtoni ya Yordani juu bengie mu nchi ya malako.
dans le pays de la promesse. Nouveau aujourd'hui.
Ilikuya ni leo ya sasa mwile wakati, na ile ilifanyika jana na Musa ilikuwaka ni kutayarisha kwa ile mambo ilianza kufanikaka leo mu wakati ya Yoshua.
C'est passé hier. Préparation sous Josué. Regardez
Na tunaweza kuangalia kumkongo mu maamsho ile ilifanyika mu ma reformation, mulikuwaka na mupaka leo Mu wakati ya mareformation.
réveil depuis aujourd'hui, de la réformation. Alors tous mentionnés, même
Na bote tunaweza kubataya
qui sont apparus Réformation.
na bale bote balionekana mbele ya reformation.
Tous les hommes de Dieu qui ont vécu
Bantu bote ba Mungu bale baliishi leo yabo na Mungu tunaweza kubataya, baliishi leo yabo na Mungu tunaweza kubataya.
avec Dieu être mentionnés.
Sasa tuiseme muhuru yote na waziwazi, bote ikuwe Jan Hus, nikisema Jean Hus, Zwingli, Calvin, Luther, ikuwe nani, balikuwaka na leo yabo, lakini kisha kulikuwa amsho ingine tena ilifuata,
Que ce soit leur aujourd'hui. Le prochain réveil. Qu'il est fait référence John Wesley.
na ni pale njo beko na taya mambo ya kusema ya John Wesley. Ilikuwa ni leo ya sasa ilianzaka mwili wakati
C'était un nouveau aujourd'hui.
Ilikuwa ni leo ya sasa wakati ya Luther, wakati ya Zwingli ilikuwa ni jana na Luther ilikuwa ishakupita. Sasa wakati ya Wesley ilikuwa ni leo ya sasa inaanza, na ile balianza kutangaza ilikuya na yo mapu ya Mungu ya wokovu. Tuendelee tena kumbele.
On pourrait ajouter
Tunaweza kuongeza tena leo maleo ya kuachana achana, kila leo ya kila wakati.
Tout de même le formidable réveil de la Pentecôte.
Kulikuwa tena amsho munene mpentekote, ilikuwa ni leo yabo,
Ce que Dieu a fait
haikukwe jana, lakini ile Mungu alifanya jana na jana kutwa muile maamsho
était une condition
ilikuya ni sharti ile rifai itengeneze kitanda leo ile ingine itafuataka. Kama akukwake reformation, akuwezi kuya kuendelea,
pas eu de il n'y aurait pas eu de
akuwezi tena kuya amsho ya Pentecote.
Tout est un aujourd'hui
Byote ilikuwa ni leo,
et nous
ilikuwa ni maleo ya ile ya kila wakati yabo. Sasa hapa sasa na shee mwi wakati yetu tuku na leo yetu ya mwi wakati, na kama tunapasha sasa kuisema na roho ya waziwazi,
ne vivons pas aujourd'hui dans le
hatuishi leo mu wakati ya amsho ya Pentecote ile nayo ilifanya mambo mu 1906, mu 1906
verset 900, 1906 et dans le monde entier
na mudunia yote mzima barishikiaka ile mambo ya kusema Roho Mtakatifu ilianza kutenda munamuna ya uwezo mudunia yote mzima.
Saint-Esprit agit puissante. Monde entier. C'était le réveil de la
Ilikuwa ni amsho ya Pentecote, ilikuwa ni leo na yo ya ile wakati, na minaweza kusema miliishi lipitisha wakati ya mingi sana mwile leo ya ile wakati, namna kani bantu balianza kubatizwa na Roho,
grande partie à l'Esprit.
balianza kubatizwa na Roho mwa makutano mule mulikuwa mazawadi ya Roho, mazawadi ya Roho ilianza kutumika.
Quand même vécu le
Miliona ile mamambo yote, miliona ile leo ya jana, miliona leo ya jana. Sasa leo hapa tuko nasema bintu yote binesha kuchanger.
Débouché sur des
Leo mambo binaribika, binenda vyote kuishia mba charismatique.
traces.
Hakuna pale utavumburia tena roho ya Mungu muima mouvement ya Pentecote.
Tout n'est que souvenir de ce que Dieu
Yote inabakia tu ni kukumbuka akusema Mungu alifanyaka juu ya nini.
donné nouveau
Juu Mungu alianza tena alileta leo ingine ya sasa kupitia utumishi ya ndugu Branham. Leo ya sasa ilianza juu ya taifa ya Mungu, na bale bote balimwamini Mungu, balingia, balishiriki mu ile Mungu alifanya kupitia utumishi ya ndugu Branham.
et tous ceux ont cru Dieu que Dieu a fait le Mais maintenant,
Lakini hapa sasa, banduku na badada bapendwa,
ce qui a été fait à l'époque de frère Branham
ile ilifanyika mu wakati ya ndugu Branham
tient à hier
ni inakuya ya jana.
et aujourd'hui.
Ni nini sasa iku leo? Ni nini Mungu kunafanya leo? Leo ni ile Mungu kunafanya,
Le départ de frère
ile Mungu kunafanya leo Ni ile Mungu alianza kufanya tangia pale ndugu Branham alitoka mudunia, na ile Mungu akunaendelesha kufanya ile njo leo yetu. Na njo kwa maana hii kalamusho ile tulisoma, na mimi namuomba ndugu Borg asome tena ile verset,
Là où il est dit que le Saint-Esprit
asome tena ile verset ile banasema Roho Mtakatifu kunituonesha na kusi.
Hébreux 3, verset 7.
Tukunasoma tena mpaka mu Hébreux 3 verset 7.
C'est pourquoi
Njo kwa maana sauti ya Roho Mtakatifu kwetu inasema hivi,
s'applique à nous.
Ikunetonesha hivi she ni yetu she leo, kama munashikia sauti yake. Amen.
Parole du Saint-Esprit
Sauti ya Roho Mtakatifu hii ni yetu leo kwetu she leo, kama muko nashikia sauti yake, hapana jana, hapana jana kutwa,
Pas hier, pas avant-hier, mais c'est aujourd'hui.
Lakini leo ni leo njo neno ya Roho Mtakatifu
S'applique à nous.
Iyo njo kunetusumburisha ni shenjo be kunaonesha banduku na badada. Kama munasoma hii mabarua saba na muna barituma ku makanisa mu Apocalypse 2 na Apocalypse 3, banasema mara mingi ya kusema ule kuna mashikio ashikie kile Roho ekunasema ku makanisa.
L'Esprit Période
Mukila wakati ya kanisa bote baripashi kushikia, baripashi kuteka mashikio kupokelea kile Roho ilisema mwakati yabo, muleo yabo.
tous Et cela s'applique
Na iyi inetwelekea shebote, ni yetu shebote,
et cela s'applique à nous tous.
Ni yetu shebote. Leo Mungu ekunafanya, ekunamaliza déjà, na kwa ile tukuna mashukuru sana.
Relève
Minakusi tukunasoma mpaka mu Hébreux 3 verset 12.
Verset
Hébreux 3 verset 12.
Prenez garde.
Musopoke basi banduku bapendwa,
Ne se manifeste en
kushonekane ndani ya mmoja wenu roho mubaya ya kutokuamini
vis-à-vis du Dieu vivant.
Mumutombokea huyu Mungu mzima.
Aussi,
Hii makalamusho nayo vile vile, musopoke banduku, kushipatikane ndani ya mmoja wenu roho ya kutokuamini, ya kukatala.
ne se trouve en Je voudrais que cette
Mi natafuta hii masauti, hii neno la kukalamushana yelekee banduku bote, badada bote mudunia yote mzima, mwe bote na mwe bote mushike maro yenu, kushikuye ndani ya mmoja wenu, hata mmoja wenu, roho ya kukatala, roho ya kutokuamini pa bile Mungu kunafanya hapa sasa leo, bile kunafanya hapa sasa.
à toutes les tous et que de vous
Bote banawezi kusema juu ya ile Mungu alifanya jana, bote banawezi kusema juu ya ile Mungu alifanya jana kutwa, lakini leo ni mambo ya kuamini sasa, na kushikuye roho hata moya ya kutokuamini, ya bubishi kwa bale beko naishi hapa sasa leo, bale banamini hii ujumbe ya mwisho, lakini bote baelewe,
mais aujourd'hui, pas un seul mais que tous aient compris
bote bashikilishishe kusema ndugu Branham alisha kufanya kazi yake, na tangia pale
que frère Branham a accompli sa le message apporté a été porté
ile ujumbe aliletaka, ile ujumbe tulizambarisha mudunia mzima. Sasa hapa Tukuna shiriki kuile Mungu kunafanya leo.
aujourd'hui.
Minakusi tukunasoma mu Hébreux 3 verset yake 18 na 19.
Verset
Hébreux 3 verset 18 na 19.
Verset 18.
Verset yake 18.
Et qui sont les gens
Na ni banani bale
à qui il a juré qu'il n'entre
bale alilapiaka kusema abatengia mapumziko yake? Shirikwaka ni bale bila shaka bale barioneshaka sema, barihakikishaka sema, barioneshaka sema ni bantomboji. Tunafika hapo,
souligner
tulisema ya kwamba imani na utiifu binendaka paka pamoja, lakini Mungu ashikufurahie bale balikatala kuamini,
et l'obéissance mais Bien qu'ils aient été conduits
hata vile balitoka,
bien qu'ils aient mangé la manne, vu la colonne de
hata vile balikulia mana, hata vile baliona nguso ya moto, hata vile balionja vya kushangaisha vile Mungu alianza kufanya, lakini sawa vile
l'expérience les associer avec la foi.
Abakubiamini, abakuichangele mambo yote na imani.
Et en beaucoup d'eux,
Na ndani ya bamingi katikati yabo Mungu ashikubafurahii, na bantu 23,000 balikufa shiku moya.
Frères et sœurs, accorde vraiment
Banduku na badada, Mungu afanye kwa hakika neema, imani na kutii
l'obéissance soit opérée en nous tous
iwekwe kwa Roho Mtakatifu ndani yetu shebote, mpaka na pale tutafika Mu ukamilifu.
ce que nous la perfection. Lisons le verset.
Nakosi tuko nasoma ku verset 19.
Nous voyons donc qu'ils n'ont pas pu entrer à cause
Tunaona basi ya kwamba abakuingie juu
de leur incrédulité.
ya kutokuamini kwabo, kusema kukatala kuamini. Mara ingine tena banaweka mkazo pa kukatala kuamini.
Mis sur l'incrédulité. Frère Branham, L'incrédulité,
Ndugu Branham alisemaka nini? Kukatala kuamini njo zambi ya kwanza mubustani ya Edeni.
premier Comment l'incrédulité
Na namna kani kukatala kuamini kulianzaka?
est-elle venue à l'existence? Lorsque Satan, le serpent, a remis
Ni pale shetani, huyu nyoka wa zamani, alibisha ile Bwana Mungu alimoneshaka Adamu.
Dieu
Alimoneshaka Adamu ni Na wakati alimonesha Eve, asema eske ni bya kweli Mungu njo vile alisema?
à Ève. Dieu aurait-il Et cela a suffi.
Na ile ilienea, ile ilienea, ilienea juu izale kukatala kuamini, kutokuamini, kwene kulaniwa, kwene kukataliwa.
Cela a suffi pour
Ni nani kuna lali? Ni nani kuna ruhusa ya kujama kukatala, kujama paka mububishi, kukatala kuichika, kukatala kuamini kile Mungu alilaka?
Dieu
Banduku na badada, hapa
c'est du sérieux sacré.
Ni mambo ya sho michezo, ni biku bitakatifu, hapana mambo ya compromis, au tuku muimani au tuku bashokuamini au tuku batiifu au tuku bantomboji au tukunaishi mwile Mungu kunafanya leo au tuku mwile Mungu alifanyaka jana au jana kutwa.
A fait Que le Seigneur
Sasa kumbi Bwana afanye neema.
grâce Ma prière.
Hii njo maombi yangu. Tuko nasoma
Samuel 15,
mu Samuel 15 15, kipande kya kwanza kya verset 23.
la première
1 Samuel 15
verset 23.
Mstari ya 23, 23.
Désobéissance est aussi grave que le péché
Kwa maana kuvunja sauti ya Mungu akuachane na kuloka na kukangala akuachane na busharati na kuabudu sanamu.
prostitution Prendre cette parole
Tunapashi vile vile tena kubeba hii sauti ya Mungu na bei sana, pasho michezo.
D'incrédulité.
Zambi ya kutokuamini, ule ashamini Mungu
Celui qui ne croit pas à Dieu le fait
anambamba Mungu bongo, ikusa nzambi ya kuloka.
de sorcellerie.
Oh,
Puisse Dieu vraiment la grâce
Mungu afanye ko neema
que tous pénètrent dans la vraie foi.
bote bakwe na imani ya byakweli, bafike mkuwa na imani ya byakweli mule balitulurisha kupitia ujumbe na nduku Branham alisha kutulurisha mu byakweli kuneno la kumwanzo, Kuneno ya kumwanzo, Lakini
Nous avons été message ramené original. Il a été repris à la maison.
Ya aisha kuluria kunyumba, ni kisha ye kuluria kunyumba njo sasa hii ujumbe ya Mungu
Original
ya kumwanzo
a été apporté dans le monde entier.
Njo sasa tulizambarisha mudunia mujima mpaka vile ilikuwaka kumwanzo. Sasa njo kwa maana kumbi banduku na badada, kubisha kukatala ile Mungu kunafanya hapa sasa ayachane na kuloka.
Nous devons dire
Ayachane na uchawi. Jo kwa maana tunapashi kuonesha bantu bote waziwazi, abieneye tu kusema unaamini bile Mungu alifanya jana binenea, hapana, lakini inafai kuichika kile kunafanya leo kwa neema.
il faut accepter Frère Branham.
Ndugu Branham alisema kani?
Cela à maintes reprises.
Na alisema mara mingi, baaminifu banikala bena mshukuru Mungu njo ile alifanya, njo ile alifanyaka, na beku tena na angalia kuile Mungu atafanyaka, lakini
A fait à ce qu'il passe à côté de ce qu'il fait.
Beku na katala ile Mungu kunafanya hapa sasa, hapa sasa leo beku naikatala.
À notre aujourd'hui.
Tunafika tena paka pa leo, mambo ya leo.
Prennent à cœur
Kumbi boti bachunge, bashike mioyo yabo ima sauti tunaona munamuna kushikuye kisomuchima kwako, kushikuye kya kwako kile wewe mwenyewe unapenda, matafsiri yako, kushikuye kyako weye kipatikane ndani yetu, kushikuye kyetu shei kipatikane ndani yetu, lakini
qu'il n'y ait volonté, rien de propre, de personnel, de la parole de Dieu
iki Mungu alileta, hii neno la Mungu, hii mali ya Mungu ikwe maisha ndani yetu,
ainsi devenu
na tupate kuya bashiriki ya mwikalio ya Mungu,
ainsi manifesté fruit de l'esprit.
na tuoneshe Tuoneshe matunda ya Roho. Kwa Mungu mashukuru juu hii mambo iko natimizwa, iko nafanyika pa sasa, vile kanisa inalurishwa kumwanzo, inalurishwa kumaonjo yote, kila muntu aifanye njoo wokovu, na Bwana atafanya bintu tena bikubwa mkumaliza kazi yake nasi.
Romains 1,
Na kusi tuko nasoma mu Romains 1 ku verse yake 5, Romains ya kwanza kumstari ya 5. Ni kupitia ye Bwana Yesu Kristo tulipokea
nous avons reçu la grâce de l'apostolat
neema na utumishi juu tupate
d'opérer l'obéissance la gloire de son nom toutes les nations païennes.
kupeleka, Tupate kuzala kutii kwa imani kwa bantu ba mataifa boti.
Est aussi puissante.
Hii masauti nayo ni ya uwezo.
D'un prédicateur
Bujito ya mubiri wa neno
qui a réellement reçu
ule bya kweli alipokea mwito ya Mungu,
consiste tout simplement à tous les croyants atteignent
kazi yake ni baminifu bote bafike kukifukuzio, bamini bya kweli na roho yabo yote, mpaka vile maandiko inasema, na tukombane pamoya
nous combattions pour la foi
njia ile imani ilipewa mara moja kwa loti kwa batakatifu.
transmise tout ce que
Na shebote tunayua kusema bila utakaso hakuna muntu atamoe atamona Mungu.
L'accent mis la foi,
Njo kwa maana mukazo baneiweka pa imani na kutumikia, kusema kutii ni namuna ya biku bizuri sana kuona namuna kani Mungu kunaweka mkazo sana pa ile mambo hapa sasa, imani mumalako ya Mungu na kutii, kusema kutumikia bile Mungu anasha kusema.
l'obéissance, comment Dieu les promesses de Dieu, ce que Dieu Je devrais
Na shiku moya
que toutes les familles, tous les mariages,
mitasema kusema mumajama yote, mumandoa yote, bale bote beko mabukweli bote inafai basomulule bya kweli kile sauti ya Mungu inebonesha.
leur adresse Tous les maris
Babwana bote inafai basome ile Mungu ekunebonesha muneno lake.
Toutes les femmes
Banamuke bote banapashi kusoma ile Mungu anebonesha muneno lake,
et tous devenir
na bote banapashi kuya batiifu na batumikie, baheshimie neno.
la respect
Hakuna heshima, heshima haitaingiaka mkanisa kama ayanzie mbele kumanyumba.
qui ne
Mungu afanye kunema kwa bote mwakika na kusihi
Philippiens 2, le verset 8.
Tuko nasoma mu Philippiens 2 wa Filipo sura ya pili kumstari yake ya 8.
Philippiens 2, verset 8. Il s'est abaissé lui-même obéissant jusqu'à la mort.
Alijishusha emoya na alikuwa mtiifu mpaka na kulufu, ndiyo na lufu pa msalaba.
Oui, même la mort. Remercié soit le Seigneur.
Kwa Bwana maksanti ya mingi.
Ici, notre Rédempteur qui a versé son sang
Hapa tukuna ule alitukombola, ule alimwanga damu yake takatifu ya bei juu yetu
pour nous, accompli la
na alitimiza ukombozi.
Mais avant qu'il ne soit crucifié, écrit, il a été obéissant, obéissant jusqu'à
Sasa mbele ya yeye kufa pa msalaba, baliandika ye ushuda sa alikuwa mutiifu, mutiifu mpaka na palufu pa msalaba.
sur la et obéissance commence que nous avons été crucifiés le Christ,
Na utiifu yetu ikunanziaka pale tunasulubishwa na Kristo, wakati ile muntu wetu wa zamani anakufwa naye na muntu wetu wa sasa anafufuka naye.
vieil homme est mort avec lui, homme nouveau ressuscité avec lui. Ce n'est pas une théorie, ce n'est pas une réalité divine.
Hii haina kusema bule, haina mambo ya mkinwa, ni kazi ya Mungu ya byakweli.
L'obéissance du Rédempteur jusqu'à la mort sur la croix est une réalité divine ici sur terre.
Utiifu ya ule alitukombola mpaka na lufu ya pamusalaba ilikuwa ni byakweli, ilifanyika hapa pa dunia.
L'obéissance des rachetés qui sont crucifiés avec Christ et ressuscités lui pour une vie nouvelle doit aussi maintenant être
Ba utiifu kutii kwa bale Mungu anakombola, bale balisulubishwa na Kristo na balifufuka naye njuu ya maisha mapya, na hiyo hapa sasa inafai ionekane.
Ça, c'est notre aujourd'hui.
Hii na hiyo njo leo yetu shei, na Bwana ekunamaliza kazi yake ya ukombozi mwi wakati yetu.
Achève son œuvre dans notre temps. Envoyé son messager,
Alituma mjumbe wake, nabii wake, alitupa ujumbe, na kwa neema tuliweza kuipeleka mudunia yote mzima, na bale bote ba Mungu bote bakunashikia masauti ya Mungu, baekuneyamini na bekuneitumikia mu mambo yote, mpaka vile sauti ya Mungu inaisha deja kutuonesha yo.
il nous a donné le message. Par grâce, nous avons pu porter le monde entier. Qui sont de Dieu les paroles de Dieu et sont obéissants en toutes choses. La parole de Dieu. Lisons deux passages bibliques.
Tusome tena masauti ingine mbili mu Biblia ya Mafa na kusi tukunasoma mu Hebreu 5 mstari ya 8, Hebreu 5 verset yake 8 na 9.
Hébreux 5, Hébreux 8, Hébreux 5, pardon, Hébreux 5, versets 8 et 9. Malgré sa condition de fils,
Hata vile alikuwa mwana, alijifunza utiifu kupitia mateso.
l'obéissance par les souffrances. Après
Ku verset 9.
être ainsi parvenu à
Kisha ye kukamilishwa, anakuya kwa bale bote bekuna mutii,
tous ceux qui l'auteur du salut éternel.
mwanzo ule kunaleta wokovu ya milele.
Tout qui lui obéissent, il est devenu l'auteur du salut éternel.
Bale bote bekuna mutii, ye njo ule kunebapa wokovu ya milele.
L'obéissance de notre Rédempteur doit devenir notre obéissance.
Kutii kwa ule alitukombola njo kunapashi kuwa na shi kutii kwetu.
Comme reconnaissant pour de tels
Namna kani tunapashi kwa bakushukuru njo masauti ya hivi.
lisons-en un autre.
Tusome tena ingine,
Nous lisons le dernier passage biblique,
tuko nasoma verse ingine ya mwisho mu 1 Pierre, 1 Pierre 1, Petro wa kwanza 1 Pierre 1 verset 22.
verset 22. Pierre 1, 1 Pierre 1, 22. Purifiez vos âmes par l'obéissance à la vérité pour avoir un amour fraternel sans hypocrisie.
Kisha kutakasa manafsi yenu kwa kutii kweli, njuu mupate kuwa na mapendo ya kinduku ya shubu janja.
Aimez-vous profondément les uns les autres.
Kumbi mupendane na moto moto sana na roho yenu yote.
À cela nous disons
Kwa hii tunatentekapo.
après avoir tant de choses sur l'obéissance, l'apôtre écrit sous l'inspiration du Saint
Amina. Kisha kusema bya mingi sana yulu ya utiifu, mtume anaandika chini ya uongozi ya Roho Mtakatifu, sema sawa vile
que vous avez consacré vos âmes à la vérité.
munaisha kutoa maroho yenu kukweli kwa kutii, sawa vile
Vous n'avez pas, donc, pas seulement entendu parler d'obéissance, pas seulement
hapana tukushikia bule yulu ya asema banikalaka beko na ti banikala beko na tumikie, hapana.
des enfants de Dieu obéissants.
Lakini mwe munakuya sasa bale benye batoto ya Mungu, bale benye banatumikiaka, bale banikalaka beko na ti.
Accorde cela à tous par grâce.
Sasa Mungu atupe oshe bote ili kwa neema Tuunge imani na kutumikia, imani na matendo, imani na utiifu, juu tumurudishie Mungu utukufu na tumuheshimishishi, tumuheshimie Bwana wetu.
Unir la foi À notre Seigneur, Qu'il soit remercié et que tous dans le monde
Tumupikie aksanti na bote dunia mzima bashiki, bamini na bakwe mushiriki bya kweli na Bwana, na bote bavumbule leo yabo leo.
le et que tous aujourd'hui Si vous avez
Kama munashikia sauti yake, mushifanye mioyo yenu mgumu.
n'endurcissez Que la bénédiction Dieu Tout-Puissant
Baraka ya Mungu ya uwezo yote ikuye, ikarie, ikuye mupekee yule banduku bote bale beko na ubiri na
en particulier de Dieu de
kwa ikuye na taifa ya Mungu yote muma inchi yote muma lugha yote njuu ya utukufu ya Mungu mujina takatifu ya Yesu, amen.
pour la gloire de Dieu. Rocher des âges, fendu pour moi, laisse-moi me cacher en toi. Que l'eau et le sang de ton côté blessé qui a coulé soient pour le péché le double remède. Sauve-moi de la colère et rends-moi pur. Que mes larmes coulent à jamais, que mon zèle ne connaisse pas la langueur, que mon zèle ne connaisse pas la longueur. Elle ne saurait expier le péché. C'est toi qui dois sauver et toi seul. Je n'apporte aucun prix de ma main. Je m'accroche simplement à ta croix. Tandis que je respire ce souffle fugitif, quand mes yeux se fermeront dans la mort, quand je m'élèverai vers des mondes inconnus et que je te verrai sur ton trône, rocher des âges, fendu pour moi, laisse-moi me cacher en toi.